Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amekabidhi zawadi za vyakula na vinywaji kwa vituo 10 vya kuwatunza watoto na kuwalea watoto yatima vya jijini Dar es Salaam. Zawadi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tujiunge tena na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Zawadi hii mnayoiona ameitoa mikoa yote ya Tanzania bara, mikoa 26, na kutuelekeza kuwa mikoa twende tukaikabidhi.
Akizungumza kabla ya kutoa zawadi hizo, Chalamila amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kushirikiana kwa kuwalea watoto hao, lakini pia akaitaka jamii kuhakikisha inajitafakari, wakiwemo ndugu na jamaa, kuhakikisha wanashirikiana katika malezi na sio kuwatelekeza.
Sadaka hizi tunahamasishwa tutoe sadaka na tuwafundishe watu kutoa sadaka. Siku hizi watu wamekuwa na ushetani mkubwa sana. Akitaka kupeleka sadaka msikitini anaanza, unajua sadaka zetu zenyewe tukitoa shehe anakula. Sadaka zetu zenyewe tukitoa mapadre wanakula. Sadaka zetu zenyewe tukitoa hawa wachungaji wanakula. Ukiona unaanza kuhoji hayo, ujue Roho Mtakatifu ametoweka kwenye nafsi yako. Ujue ile misingi ya kuwa na Uislamu safi umetoweka.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa upendo huu, tunawashukuru tena kwa utayari wa kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa wenzetu wenye uhitaji. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwahudumia makundi hayo mbalimbali.
Baadhi ya wasimamizi wa vituo hivyo wamemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msaada huo wa vyakula, huku pia wakiwashukuru wadau mbalimbali ambao pia wamechangia, ikiwemo utoaji wa kadi za bima za watoto zaidi ya 100.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa moyo alionao kwa Watanzania. Ni moyo wa kuigwa, ni mama wa namna yake kwa mambo anayoyafanya, kwanza kwa amani ya nchi, kwa uongozi mzuri, lakini anaenda mbali zaidi kujali wahitaji, kitu ambacho hiki kwa kweli kinatutia wengi moyo.
Pia kingine ni kuwashukuru serikali yetu kwamba inaona jitihada za wamiliki wa makao na wasimamizi wa makao kwamba kuna kitu wanakifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana wanaendelea kutunga mkono kwa kutushika mkono, kutupatia mahitaji haya ili tuweze kufanikisha kuwapa furaha watoto.
Kwa hiyo mama yetu ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu hili, na yeye naona amechagua njia bora zaidi ya kuwaruzuku wengine kwa kile alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie pale alipopungukiwa, amwongezee, na pale ambapo hana ampatie.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tukiwa bado kwenye zawadi za kuelekea Krismasi.